Mke wangu, kuna shida?
Hapana.
Mke wangu, mimi natoka naenda kwenye mishemishe zangu, nitarudi baadaye.
Naomba leo mchana niende nyumbani nikaonane na dada.
Utarudi muda gani?
Nafikiri kabla giza halijaingia nitakuwa nimesharudi.
Basi naomba urudi mapema. Natamani kupata chakula cha mchana na wewe. Kwa hiyo kama unaenda uwahi kurudi ili niweze kupata chakula cha mchana na wewe.
Naomba iwe jioni.
Kwani kuna tatizo kubwa huko kwa dada?
Hapana, lakini siwezi kufika na kuondoka. Nilipanga kushinda huko leo.
Ni sawa basi, usichelewe sana.
Sawa.
Nakupenda.
Mimi pia.
Nashukuru. Najivunia sana kuwa na wewe.
Derek, naomba tuzungumze kabla hujaondoka.
Niko hapa.
Naweza kukuuliza kitu?
Karibu.
Kwa nini ulitaka kunioa mimi?
Nini maana ya swali lako?
Hujanijibu swali.
Kwa sababu nakupenda.
Kwa nini mimi?
Moyo wangu umekuchagua wewe.
Una uhakika nakupenda pia?
Mara nyingi unaweza ukampenda mtu naye akakupenda pia, lakini si kwa kiasi unachotaka kupende. Hata kama unipendi, naamini taratibu taratibu utakuja kunipenda, kwa sababu mapenzi yanatengenezwa moyoni. Kuna tatizo? Ndio.
Acha niwe tu muwazi.
Mi sina hisia za mapenzi na wewe. Sijawahi kukupenda. Nilikubali kuolewa na wewe kwa matakwa ya dada yangu. Najilazimisha sana kukupenda.
Unajua mapenzi yanatengenezwa moyoni. Kwa hiyo niliamini siku moja utakuja kunipenda, na ndio maana najitahidi kuwa karibu na wewe, najitahidi kukufundisha unipende. Huwa inatokea hiyo kwenye maisha ya mwanadamu.
Derek, mwili wangu uko hapa na wewe, lakini akili yangu na moyo wangu vipo kwa Jarufu. Wewe upo na mwili tu. Najilazimisha kukupenda lakini najitesa. Siwezi. Sijawahi kukupenda Derek, I'm sorry.
Kwa hiyo unataka kusema nini? Ha?
Nafahamu una mchango mkubwa sana kwenye maisha yetu. Msaada wako sijausahau pia. Umenifanyia vitu vingi sana. Lakini ulisahau kuwa upendo wa kweli haununuliwi. Najilazimisha mno kukupenda, lakini huingii kwenye moyo wangu.
Haijalishi unanipenda, hunipendi, hisia zako hazipo kwangu, mwili wako sijui upo kwangu, sijui haupo, utaendelea kubaki hapa na utaendelea kuwa mke wangu. Narudia tena, haijalishi huna mapenzi na mimi, hunipendi, mwili wako sijui hauko hapa, utaendelea kubaki hapa kama mke wangu. Tumeelewana?
Huoni kama utakuwa unanionea? Hebu naomba tutafute njia ya kuliweka sawa hili.
Hakuna njia ya kuweka sawa hilo jambo unalohitaji zaidi ya wewe kukubali kubaki hapa.
Siwezi.
Utaweza Lisa, utaweza. Hivi unajua ni mangapi nimefanya kwako? Unatambua ni kwa kiasi gani nimejishusha na kupoteza heshima yangu kwa kuomba unipende? Unatambua hilo? Eh? Unajua nimejinyima kwa kiasi gani kwa ajili ya kupambana na upendo wako? Alafu leo tunaniambia kirahisi tu eti mwili wangu, sijui moyo wangu uko kwa Jarufu. Unaongea kuhusu nini? Hivi unajua nilipoona kuwa unaendelea kumpenda wewe mwanamume wako, nilifanya kila njia nikamsoka ndani. Mimi.
Derek, sijakusikia vizuri.
Yanisikia nini? Mimi ndo nilifanya kila njia nikamsoka ndani. Mimi napigana vita nayoiweza. Napigana vita ninayoimudu. Kwa ajili yako niko tayari kufanya lolote.
Hii ni too much.
Too much forward. Unataka kusema nini? Unataka kufanya nini?
Kumbe wewe ni shetani eh? Derek, nakuchukia. Na kuanzia sasa hivi weka akilini mwako hilo. Umetangaza vita na mimi. Hili utalilipia Derek. Nitapambana kwa aina yoyote ile. Sitakusamehe kwenye hili.
Vita gani unayoweza kupambana wewe? Pambana tuone. Vita yoyote utakayopambana, hasa vita ya mapenzi, mimi nitabaki kuwa mshindi. Na hutotoka hapa ndani.
Wewe nani alikwambia mapenzi yanalazimishwa hivyo?
Mimi ndo mtu wa kwanza kulazimisha mapenzi. Unataka nini? Ha? Unataka nini sasa? Utabaki hapa ni mke wangu. Na mwisho wa mwezi huu unahitaji ubebe mimba yangu. Sasa kama mlikuwa na mpango wenu, futa. Pesa yangu haipotei ovyo.
Yaani kama hizo pesa zako ndio zinazokudanganya, mimi nitakuonyesha kama haki ina nguvu kuliko kitu chochote kile.
Haki? Haki ipi unazungumzia? Wewe huna haki zaidi ya kubaki kwa mke wa mtu, na wewe utabaki kwa mke wa Derek Zagamba.
Wewe ni mbwa.
Mimi ni mbwa.
Wewe ndio ni mbwa.
Mimi ni mbwa.
Ndio.
Mimi ni mbwa.
Yes.
Mimi ni mbwa. Kesho ni siku ya kuona wafungwa. Tutaitumia siku hii kutimiza mpango wetu. Hakikisha jarufu jua la jioni halioni. Katika mpango wao, na sisi tutaweka mpango wetu. Nahitaji taarifa zisambae mtandaoni, mfungwa amefia gerezani. Nitakuwa nje ya gereza na wasubiri. Zingatia, umakini ni muhimu zaidi. Sawa.
Umechelewa Derrick Zagamba.
Ni mara ngapi umekuwa ukifanya hivyo?
Nafikiri kabla ya plani zako hazijatimia, basi zangu zitaanza. Nina ushahidi wa kila ulichokuwa nakizungumza hapa, na nitasimama na wewe mahakamani, na nitahakikisha unaozea jela kulipia makosa uliyoyafanya. Na shahidi wa kwanza nitakuwa ni mimi, shahidi wa pili sauti yako. Huu ni muda sahihi wa kuonyesha kati ya pesa na nguvu ya haki.
Naomba hiyo simu.
Sikupi.
Naomba simu.
Naomba simu.
Naomba simu. Naomba simu. Naomba simu. Utashinda. Love. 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 Love.
Vipi, kuna shida?
Loveness ametoweka nyumbani bila kuaga.
Haonekani?
Ndio. Sijui alipo, maana hapokei kabisa simu zangu.
Loveness mdogo wangu, Mungu akupe nini wewe? Asitakuwa ameenda wapi?
Sitambui hilo. Lakini ninachohitaji mimi Loveness atafutwe mji mzima.
Au kwa sababu hajaridhia hii ndoa?
Haijalishi, lakini nahitaji Loveness apatikane kwa gharama yoyote ile.
Tunafanya nini?
Mbona nataka nirudie jambo lile lile? Nahitaji Loveness atafutwe.
Sawa, tutashirikiana.
Una uhakika? Endapo nikigundua uko ndani ya mpango wa Loveness kutoweka nyumbani. Tina, hongera sana. Hii ni dili ya tatu nafanya na wewe inaenda sawa. Nina zawadi kwa ajili yako. Chagua nini unataka.
Chochote kile mkuu.
Yaani chagua mbuga moja hapa Tanzania, ni mbuga gani unataka ukatembee?
Juaje? Juaje?
Nitalipia gharama zote.
Ngorongoro.
Ni wewe.
Ndo mimi ndio, wala hata hujakosea.
Imekuwaje?
Ulijua nimekufa? Wewe ulitaka nife Derek, lakini Mungu hakupanga nife. Nilikuahidi Derek, hii vita lazima nishinde, na nimerudi kwa mara nyingine kwa ajili ya kuondoka na ushindi wangu. Nitakuonyesha kati ya nguvu ya pesa na haki, kipi kina nguvu.
Naitwa Inspector Amaz, ni afisa usalama.
Afande, tunaweza tukazungumza mimi na nyinyi, hamna shida. Karibuni.
Auwai kwa upanga, daima ufa kwa upanga.
Afande, tumekuwa na muda mchache sana wa kuwepo hapa.
Ani sawa, karibuni tuzungumze. Karibu afande. Tina, waletee vinywaji, ni wageni wetu hao. Afande, karibu.
Tumekuja kuchukua kwa ajili ya mahojiano zaidi. Gari iko hapo nje.
Fu.